Kuingia kwa ofisi tu hivi, barabara imesimamia kwa siku, contractor amerudi China. The only thing that the president can come and tell us about that road before he comes, contractor arudi site, barabara iendelee kujengwa, na hata akifika hakuna haja ya kutuambia anajenga, tutakuwa tumefanya nini? Tunaona maneno ya oh, nitaleta pesa, nitaleta contractor, nitajenga barabara, hiyo hatutaki. Nikimalizia, kuna kitu moja, huyo mzee akifika hapa, kama atakuja, if he wants to retire a little honorably, ni afike huku na aambie watu wa Kitui na Kenya akiwa Kitui ya kwamba yeye amesikiliza, ameona, na maandishi ambayo amesomewa na wanaotafsiri maandishi ni kama inasema mene mene tekel, ufalme umeisha. Kwa hivyo aambie watu wa Kenya kutoka Kitui ya kwamba yeye mwenyewe on the 10th of August 2027, kama Mungu atatufikisha huko, yeye mwenyewe atapigia Kalonzo Musyoka kura kuwa president wa Jamhuri ya Kenya. Sasa hapo akifanya hivyo, hapo tunaweza kubaliana na yeye. Hii ingine achane nayo. His Excellency, on the matter of the African Union and what happened yesterday, colleagues, my very humble appeal to us is that that is now water under the bridge. Wameenda kule, imekuwa vile imekuwa, sasa ni lazima warudi nyumbani. The most honorable thing to do is for Raila Amolo Odinga, mzee ambaye ukweli wa Mungu usemwe, hapo nyuma amepigania haki za Wakenya. Mahali imefika sasa, aseme tu, His Excellency, mimi maneno yangu nimejaribu kule, imeshindikana. Wewe vile nimekuachia na umeendelea vizuri, wewe endelea na sisi tuko nyuma yako. And that is possible. That is very possible. Mimi kuna vitu ambavyo siwezi kusema hapa, lakini I know that is very possible. Kwa sababu tunajua, na watu wasemea hapa, tunajua kuna mambo ambao Ruto angefanya Raila akuwe elected chairman, lakini alikataa kufanya. Walienda pale DRC, wakaenda kugombanisha watu bure. Yani, how do you go to fight with voters 2 weeks into an election? Unaenda pale unasumbuana na Kagame, unaenda pale unasumbuana na Suluhu, unasumbuana pale na Tshisekedi. How do you expect those people wakusikize ili unataka uwafanyie? So iko maneno ilifanyika pale ambao kwa maoni yangu mimi mwenyewe, because I also have a mind, if the president played good politics, Raila perhaps would have become chairman. Lakini kwa sababu yeye alienda akamchezea shere tu nini nini, akitaka kura za watu wa kule Nyanza, tunataka tuambie watu wa Nyanza.